Naam, idara ya mahakama imeripoti kusuluhisha takribani kesi 647,000 huku kesi zilizosalia kutatuliwa zikipunguka kwa asilimia 3 katika mwaka wa kifedha wa 2024/2025. Akizungumza wakati wa kutoa ripoti ya hali ya idara ya mahakama nchini, Jaji Mkuu Martha Koome amebaini kuwa upatikanaji wa haki umeimarika kupitia mifumo ya kidijitali, utumizi wa mahakama zinazotembea pamoja na ujenzi wa mahakama mpya katika sehemu mbalimbali nchini.
Akizungumza katika hafla ya kutoa ripoti ya hali ya mahakama nchini mwaka wa 2024-2025, Jaji Mkuu Martha Koome ameeleza baadhi ya mafanikio katika idara hiyo, akibaini kuwa takriban kesi 64,700 zimesuluhishwa huku kesi zilizokawia zaidi ya mwaka mmoja zikipungua kwa asilimia 30.
Ladies and gentlemen, efficiency remained a hallmark of our court operations in the last financial year, culminating in a historic case clearance rate of 104%, with 621,000 cases filed as compared to 647,000 in the resolved in the same year.
Amebaini kuwa upatikanaji wa haki umeimarika pakubwa kupitia mifumo ya kidijitali, ujenzi wa mahakama mpya pamoja na vitengo vya usajili wa mahakama.
Access to justice also improved significantly during the last financial year through expansion of the judiciary's physical and digital footprint. We continued to grow judicial presence across the country by operationalizing new courts and sub-registries.
Ametaja kusuluhishwa kwa kesi nje ya mahakama kuwa mojawapo ya njia zinazosaidia kupunguza msongamano wa kesi mahakamani.
59 mobile courts were in operation, which brought services to remote areas. And through these mobile courts, we have registered 7,872 new cases and resolved 6,751.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ameeleza hatua zilizochukuliwa na serikali kuimarisha idara hiyo, ikiwa ni pamoja na kuongezwa kwa fedha zinazotengewa mahakama hadi shilingi bilioni 26.
President William Ruto, in his inauguration speech in Kasarani, promised that upon taking oath of office, he will swear those 6 judges, which he did, I think, the following day. From that moment, there has been no doubt that this administration believes, supports, and affirms the place and stature of the judiciary in our democracy.
James Mwangi, Undugu TV.